Habari, karibuni darasani. Leo nimekuletea nywele hii mpya, alafu ni rahisi sana kuisuka. Jinsi gani nasuka? Nitasuka mistari upande wa pembeni ya huku, lakini kuna kipande kidogo tu nitakiacha kwa ajili ya kwenda kusuka stitch, okay? Haya, namba nikwambie tu, jina langu mimi ni Farida Othman. Kama bado huja subscribe hii channel, please nakuomba uguse button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Nitakachokifanya nitakata mistari yangu ambayo itakuwa ni mitatu. Mstari wa kwanza katikati nitasuka stitch kuelekea nyuma, alafu style nyingine nitakwenda kusuka mkasi kama huu ambao unaona. Kwa wale ambao ni wanafunzi wangu wa kila siku, jamani, tumeshajua kwamba ukikata mkasi, nywele ya juu unaiunganisha na ya chini, alafu ya chini unaiunganisha na ya juu, tunaenda kupata mkasi. Na nywele kama utasuka kwa design ya stitch, basi hakikisha unaongezea nywele upande wa juu na tunasuka kinyume nyume. Tunaelewana kama hivi ambavyo unaona. Niwakumbushe kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya online ni shilingi 12,000, lakini pia tuna zile live class ambayo tuna ada ya shilingi 300,000 kwa mwanafunzi ambaye anahitaji kusoma makeup na kusuka nywele aina zote. Karibuni sana sana sana, okay? So nitaendelea kusuka stitch yangu kuelekea upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kuelekeza ni kitu gani ambacho ninafuata. Kwa hiyo unaweza ukaweka style kama hii ambayo nimeiweka mimi kama utahitaji, lakini unaweza pia ukabadilisha style kulingana na muonekano wa mteja wako. Tunaelewana? Kwa wale ambao ni wanafunzi wetu ambao au ni wale ambao ni wateja, jamani, namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Tunasuka wateja nywele aina zote. Wateja karibuni sana sana sana. Huduma zetu ni nzuri na ni za uhakika. Tunazidi kuwakaribisha sana. Upande wa kwenye hizi knotless huku chini kwenye mikia tutaweka mikia ambayo itakuwa ni mifupi, kwa sababu nywele ambayo mimi naenda kuisuka siku ya leo ni nywele ambayo ni fupi. Kwa hiyo siwezi nikaweka mikia ni mirefu ambayo haitonipa muonekano mzuri. Sawa sawa? Kwa hiyo naomba hilo uzingatie. Turudi kwenye mkasi. Nilikwambia ili mkasi utokee tutachukua nywele ya chini tutaiunganisha na ya juu, na nywele ya juu tutaiunganisha na nywele ya chini. Hivi ambavyo unaona. Kwa chana nywele yako vizuri, alafu takata kipande kidogo upande wa mbele. Hichi ndio ambacho tutakwenda kukianzia kukisuka hivi. Unaweza ukapasua kati kwa kati japo sio lazima. Gawa nywele zako katika sehemu tatu, alafu tuanze kuisuka nywele yetu. Kwa wale ambao mnasema stitch ni ngumu, fanyeni mazoezi. Kama una saluni na unatamani kuji upgrade, kujiongeza kwenye swala zima la saluni yako, njoo darasani tukufundishe. Kila siku kuna vitu vipya. Tunaelewana? Kwa hiyo huna haja ya kukaa na kufanya au kuwahudumia wateja wako nywele zako zile zile za miaka ya 20, 2000 huko, hapana. Njoo darasani tukufundishe. Sawa sawa? Haya. Kwa hiyo tunapokata stitch, make sure kwamba unakadiria rasta zako, usiweke rasta nyingi sana kwa sababu rasta zikiwa nyingi sana na hairstyle ambayo mimi naenda kuiweka kule pembeni, hii mistari ya stitch isije ikawa imejaa sana kuliko zile nywele ambazo tunaenda kuzi finalize. Kwa hiyo inabidi uwe makini, kadiria rasta, weka rasta kidogo tu, lakini usipunje sana mistari ikawa ni membamba mno. Tunaelewana? Kwa wale ambao ni wateja wetu, nywele kama hii utaisuka kwa shilingi 50,000, ni all inclusive. Yaani wewe ukija unalipia 50,000 na and then tunakusuka free kabisa na rasta na kwa kila kitu ni juu yetu. Tunaelewana? Haya, tuendelea kuongeza rasta, utasuka mara kwanza, mara pili utaongeza rasta. Ili kutokea mkasi, ile nywele yako utaipandisha kwa juu kwenda kufuata ile nywele nyingine ambayo tuliiacha kule upande wa juu. Sawa sawa? Kwa wale ambao hamjawahi kuona kabisa jinsi gani nasuka mkasi kama hivi, tayari nilikwisha kufundisha. Andika tu jinsi ya kusuka mkasi au criss cross, itatokea na nywele itakuwa ni vizuri. Upande wa nyuma nilikwambia nitaenda kuzisuka nywele zangu mistari tu kawaida. Alafu nywele ninayosuka nilikwambia ni simple na ni rahisi, nitakwenda ku crochet. Hii inaitwa Tiki Kali, ni kutoka Darling Tanzania. Nitakwenda kui crochet nywele yangu. Umeona hivi ninavyo crochet. Una crochet unafunga, una crochet unafunga. Tunaelewana? Kumbuka tunasuka ni style ambayo ni ya bob. Kwa hiyo itabidi uwe makini na ukadirie nywele zako vizuri. Usije ukajikuta nywele zingine zinakuwa ndefu, nyingine zinakuwa fupi, hazitakuwa na muonekano mzuri. Tunaelewana? Yeah, kwa ndo hivyo. Zipo rangi za aina tofauti tofauti. Ukitaka kumix labda nyeusi na maroon inawezekana. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana, tuna rangi za tofauti tofauti. Kuna wale wengine ambao hampendi rangi nyeusi. Kwa rangi zipo ni nyingi, ni wewe tu mteja wetu utachagua kwamba unahitaji rangi gani. Sawa sawa? Haya, okay.
Kwa hiyo utaendelea kuongeza rasta kama hivi ambavyo unaona, nitaendelea nita crochet, nita crochet, nita crochet kichwa kizima. Wakati na crochet nazidi kukukumbusheni jamani, madarasa ya online yapo, namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen, unalipia 12,000 tu, darasa ni endelevu. Kwa hiyo unapowahi kulipia ndipo ambapo utazidi kujifunza vitu vingi zaidi. Tunaelewana? Kama ambavyo unajua sisi kila siku tunatoa staili mpya ya nywele. Okay? Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda unatamani kuja kujifunza live, njoo hata kama haujui kabisa kusuka. Tunapokea wanafunzi ambao hawajui kabisa na tunafundisha vizuri vizuri mno. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo karibuni sana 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 na tuweze kuwahudumia. Okay? Mbali na hapo, kwa wale ambao tu ni wateja na unatamani kusuka, umependa style zetu, style yoyote tunasuka, utatutumia picha kwenye WhatsApp namba hiyo ambayo unaiona, na make sure kwamba unaweka booking yako mapema ili uweze kupatiwa huduma ya haraka. Okay. Haya, finally nitakwenda kumalizia malizia upande huu hapa, na kama umenotice, nimekata style ambao nitaenda kusuka mikasi ambao miwili. Nimesuka mikasi moja, katikati nimesuka stitch moja, alafu pembeni tena nikaenda nikasuka mkasi mwingine. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi huwaga nawaambia kwamba mafunzo ni endelevu, kwa maana kwamba kwa mfano leo tumeenda kuchanganya nywele ya kucroche pamoja na nywele ya stitch. Sawa sawa. Kwa hiyo ipo siku tutachanganya nywele ya uzi pamoja na nywele ya stitch. Kwa hiyo ni kila ninachokifundisha kina maana. Kwa hiyo make sure kwamba ni mtu ambaye unakuwa unatufuatilia mara kwa mara. Sio leo unaangalia kesho hauangalii, kwa hiyo unajikuta unapitwa na mafundisho mengine. Unakutana na nywele unasubiria mteja afike ndio uingie YouTube uangalie. Hapana. Kama ambavyo mimi natenga muda wangu kuwafundisha, basi na wewe tenga muda wako uweze kujifunza vizuri. Angalia video mpaka mwisho. Sehemu hujaelewa rudia, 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 rudia. Unaona kuna changamoto, comment utajibiwa. Unaona kwamba kitu hakipo sawa, namba ya simu hiyo hapo. Join, jiunge na madarasa yetu. Tunaelewana? Hautojutia muda wako. Niliwaambia tunasuka bob style. Hii nywele itabidi tuilinganishe kabisa, ilingane kama hivi ambavyo unaona. Isije zikawa nywele zingine ndefu, nywele zingine fupi. Kumbuka huyu ni mteja, anatoka nje, anaenda kuonekana kwa watu. Tunaelewana? Usifanye kazi tu, bora kazi. Finally tutafanya makeup yetu. Umeona nywele yetu ilivyokaa vizuri. Umeona dada alivyopendeza. Jamani, wateja. Sijui mnanielewa. Karibuni sana sana sana. Kwa shilingi 50,000 tu tutakusuka nywele nzuri kama hii unayoiona, kila kitu juu yetu. Namba zetu ni hizo. Tupo Tegeta Azania. Kwa wale ambao bado hamja subscribe channel yetu, make sure kwamba una subscribe. Jina langu mimi ni Farida Othman. Mimi niseme asante na endelea kujifunza.